Mbunge mteule Mheshimiwa Sabina Chege sasa ametoa taarifa akifahamisha kuwa ameamua kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Akizungumza jana wakati wa hafla ya mazishi katika kaunti ya Murang'a, mbunge huyo alifichua kuwa hatahudhuria tena mikutano yake ya muungano wa Azimio la Umoja iliyopangwa na kinara wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Odinga na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Katika taarifa hiyo ya jana, Mheshimiwa Sabina Chege aliweza kudokeza kuwa uamuzi wake ulifikia wakati kufuatia mikutano mfululizo hivi majuzi na mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake Bwana Rigathi Gachagua, huku Sabina Chege akimtaja Deputy President kuwa na ujasiri kama mfalme wa sasa wa Mount Kenya na kutambua Mheshimiwa William Ruto kama rais kinyume na hisia za kiongozi wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Odinga, huku Mheshimiwa Sabina Chege akiweka wazi ya kwamba hivi sasa si wakati wa chama cha Azimio la Umoja kiweze kupambana, bali ni wakati ambapo chama hiki cha Azimio la Umoja kiweze kusonga mbele, huku Mheshimiwa Sabina Chege akimiminia sifa Alice Wahome huko Murang'a. Kwa kweli aliweza kufanya kazi yake katika njia sahihi, huku akimpa maamuzi ambayo aliweza kuyafanya katika uchaguzi uliokamilika nchini Kenya mwaka uliopita mwezi wa Agasti. Je, wakati huu ambapo ni wakati Mheshimiwa Sabina Chege ameweza kuweka wazi ya kwamba ataweza kujiunga na Kenya Kwanza na hataweza kuhudhuria mikutano ambayo imeweza kupangwa na Mheshimiwa mkuu wa chama cha ODM Bwana Raila Odinga pamoja na mkuu wa vyama cha Wiper Bwana Kalonzo Musyoka. Je, hii itaweza kumwathiri Raila Odinga pamoja na Kalonzo Musyoka? Ningependa uweze kusubscribe pia uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.